Naam, huyu ndiye Joram Rwassa kutoka Kahama, ni mwimbaji wa sifa na kuabudu, sio dunga sindano. Eh? Bwana Joram, vipi?
Bana, safi sana.
Vipi Kahama huko?
Kama tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa.
Karibu kwenye udongo wa dhahabu.
Asante, naona niko kwenye nchi ya dhahabu tayari.
Bwana, huu ni mkoa mpya, okay, ukijua hilo. Na Trinity imefika huku kuangalia leo kuna nini. Leo kuna ibada hii ya usiku. Vipi, una kipi cha kuzungumza kwanza?
Ya, kwanza jambo la kwanza namshukuru Mungu kwamba ninaona sasa anafungua milango kwa huduma hii ya kusifu na kuabudu, na naona inaendelea kutapakaa kila kona, kila sehemu watu wanamsifu Mungu na kumwabudu. Ni furaha yangu na furaha kuona kitu kama hiki.
Kitu kipya kabisa ndani ya ardhi ya dhahabu, kusifu na kuabudu kwa namna hii na kanisa, na katika kanisa la Anglikana. Wewe una kipi cha kusema kwa watu wa Geita?
Ya, jambo la kwanza ambalo namshukuru Mungu kwamba ninaanza kuona kwamba zile nyakati ambazo zilitabiriwa kwamba itafika wakati wale waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, ndio wakati umefika, kwa sababu sasa hivi hakuna udhehebu wala udini. Watu wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu bila kuangalia dini yao au dhehebu yao au utamaduni wao wa kanisa lao. Watu wanamtamani huyu Yesu, wanatamani waone akiwahudumia. Hilo ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana na ambalo nimeona ni tofauti kabisa katika nchi yetu ya Tanzania.
Joram, unahisi sifa na kuabudu na ule uimbaji wa kwaya, sawa? Unahisi hapa katikati kuna utofauti mkubwa sana wa kuhitaji sana praise and worship au tunahitaji sana kwaya?
Huu wakati tunahitaji sana kile tunachokiimba tukione kwenye madhihirisho. Unajua tunaposema kusifu na kuabudu hatuishi kurukaruka na kucheza cheza au na kuabudu na kunyosha mikono na kupiga magoti, hapana. Tunahitaji kilichomo ndani ya kusifu na kuabudu ambayo ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kusifu na kuabudu moja kwa moja mtu anakutana ye mwenyewe na Mungu. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana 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 katika kizazi hiki tulicho nacho.
Yeah. Okay. Huyu ni Joram Rwassa. Kwako swali la kizushi pengine hapa. Kwanza Joram, umeoa?
Nimeoa na mke na watoto wawili.
Waimbaji ambao hamjaoa jamani, muoe. Aha. Swali la kizushi kwako.
Yeah, ndio.
Wewe unahisi ni vizuri waimbaji wa Bongo Flava kufanya cover za nyimbo za dini?
Mimi naona ni vizuri sana. Kwa sababu gani? Hii inanipa picha kuona kwamba wanatamani kurudi kwenye asili ya mwanadamu. Unajua mziki umetokana na Mungu wetu. Kwa hiyo ndio maana wanarudi kwenye asili. Hata wakiimba Bongo Flava wakasifu mambo mengine ya duniani, lakini bado wanakumbuka kurudi. Kwa hiyo mimi naona ni sahihi kabisa wakifanya cover, kwa sababu ndani yao kuna kitu kinaanza kuwavuta kurudi kwao. Unajua ni kwa sababu gani? Ukitaka kufahamu kwamba asili yetu ni mbinguni, angalia hata akifa msanii au utakuta wimbo wake unapigwa sana, zinapigwa nyimbo za dini, na sisi ndo tunaimba zile nyimbo za kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ndio zitakuwa zinapigwa pale, zinatuonyesha kwamba mwanadamu asili yake ni mbinguni. Hata turukeruke huku duniani bado tutarudi mbinguni. Yeah.
Okay. Neno moja kwa Nandy aliyefanya cover ya Joel Lwaga, na pia neno moja kwa Ruby, unamwambiaje watu hao?
Ambacho naweza nikawaambia, ninaamini tayari wameshaona kwamba wanaanza kuipata ladha ya halisi ya kwao, kwamba huko waliko sio kwao, huku ndiko eneo ambalo kabisa linawafaa. Wamekosa kitu kimoja tu, wakiamua ukitafuta ni kuokoka na kurudi kwa Yesu. Tuje tufanye hii kazi, mambo yakae vizuri. Mungu amewapa ile tunu kwa sababu anajua ndani yao wanaweza kufanya kitu kingine tofauti. Wakaribie. Yeah.
Huyu ndiye Joram Rwassa. Baba, asante. Hebu tuambie unapatikana wapi huku?
Asante sana. Yeah, mimi napatikana Kahama, lakini mitandao ya kijamii napatikana Facebook kwa jina la Joram Rwassa, Instagram napatikana Rwassa Joram. Huko napatikana, lakini ukienda YouTube andika Joram Rwassa, utaona tamasha nyingi ambazo tumefanya, huduma ambazo nafanya, utaziona kule. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Naamini utabarikiwa ukipitia kwenye kurasa zangu. Mungu akubariki sana.
Bana, usisahau kutufollow Facebook na pia kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. La pia tufollow pia Instagram na ubonyeze like kwa kile unachokiona. Asante bana. Hii ni Trinity Media TZ. Asante. Baba.
Ubarikiwe.
Umetisha.